Kundi la wanamgambo la Alshabab lenye maskani yake nchini Somalia lipo hatarini kuendelea kukabiliwa na mashambulio kutoka kwa jeshi la Marekani ambalo kupitia Wizara ya Ulinzi maarufu kama Pentagon imetangaza kulitokomeza ndani ya majuma kadhaa yajayo. Ben Mwang'onda anatujuza zaidi.
Wizara ya Ulinzi ya Marekani imesema kwa sasa itatumia ndege za kivita zisizo na marubani ili kulitokomeza kundi la wanamgambo la Alshabab linalotajwa kuwa kitisho cha usalama kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na hata pembe ya Afrika. Taarifa ya Pentagon imetolewa kipindi hiki Rais wa Marekani Barack Obama akiwa nchini Kenya kwa ajili ya ziara ya siku tatu, huku nchi hiyo ikiwa mwathirika mkubwa wa mashambulio yanayotekelezwa na kundi la Alshabab kwa muda mrefu. Marekani imesema haiwezi kupeleka wanajeshi wa ardhini nchini Somalia kutokana na mazingira yaliyopo nchini humo, lakini watakachokifanya katika kutimiza mpango wao ni kwa kutumia ndege zisizo na rubani ili kushambulia ngome za Alshabab. Somalia imekuwa ikipita kwenye wakati mgumu katika kipindi cha zaidi ya miongo miwili kutokana na kundi la Alshabab kutekeleza mashambulio yanayolemaza serikali za nchi hiyo. Kundi la Alshabab limekuwa likishambulia nchi za Kenya, Uganda na Burundi ambazo zimechangia wanajeshi wao kwenye kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Afrika